Naomba nihitimishe kwa kusema hivi: umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. La kwanza. La pili, kwenye siasa, kila chama cha siasa kilichosajiliwa ni chama shindani cha mwenzake. Ni rai ya Watanzania kwamba Watanzania waunganishe nguvu zao kuondoa mfumo kandamizi wa serikali na Chama cha Mapinduzi chenyewe. Chadema ni mpinzani wa NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi ni mpinzani wa Chadema. CUF ni mpinzani wa NLD. NLD ni mpinzani wa CUF. Na hali kadhalika sisi ni wapinzani wa Chama cha Mapinduzi. Sasa raia wa Tanzania tumeisikia sauti ya Watanzania, tumeisikia. Wanahitaji katiba ambayo itaweka mfumo wa kuondoa udhalimu, kuondoa ukandamizaji, waweze kujiletea ustawi wa taifa la Tanzania. Kwa hivyo leo kila unayeshindana naye unataka kumuondoa, na sisi kusudio letu ni sauti ya Watanzania. Tumesikia sauti ya Watanzania kupitia rasimu ya pili ya mabadiliko ya katiba kwamba wanahitaji katiba mpya ili kuondokana na mfumo huu ambao tumeupigania tangu mwanzoni wa miaka ya 90, tangu kamati ya mabadiliko ya katiba ilivyoanza tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1991 siku ya Jumatano. Tumekuwa tukipambana kuhusu hili. Sasa wakati tukipambana kuhusu hili, sasa tunaleta sauti za Watanzania na tumetoa rai. Hata tulipoanzisha Ukawa pale bungeni, CCM walikuweko, wanaotoka kundi la 201 walikuweko, na hata leo hii tunakaribisha wana CCM wasio na vyama, ndani ya vyama vya siasa, nje ya vyama vya siasa. Tuondokane na huu udhaifu unaosema ndugu Balile, ili tulete nguvu kwa pamoja. Udhaifu wa NLD, udhaifu wa CUF, udhaifu wa Chadema, udhaifu wa NCCR Mageuzi na wengine, kwa pamoja turejee kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hata mabadiliko au malengo endelevu ya milenia ya mwezi wa 9 mwaka huu yatakayopitishwa, dunia ya leo unajumuisha, inaitwa ni inclusiveness, tunajumuisha kila mmoja kwa maendeleo endelevu ya dunia, sembuse ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwanzoni wa mwezi wa 8 tutamtangaza huyo mgombea wetu kwa mbwembwe, na tunawahakikishia Tanzania mgombea wa urais mmoja ifikapo wiki ijayo, mwanzoni wa mwezi wa 8, lini? Wiki ijayo. Na ujue hapa chama kimoja cha siasa kina utamaduni wake, kina mila zake, kina katiba yake, kila chama cha siasa. Sasa sembuse tumeleta vyama zaidi ya 4 kwa pamoja, ili tuweze tukajenga tamaduni zetu, tuzilete pamoja, tuvumiliane, tuchukuliane, tuweze tukapiga hatua. Hata leo hii mambo yako mengi tu kila kona, lakini tumeshapiga hatua ambayo ni nzuri. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kusikiliza. Wiki ijayo tutamtangaza hadharani kwa mbwembwe mgombea wetu wa urais. Asanteni sana.
Asante, asante.